Mtazamaji wa K2TV mahali popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba upo salama. Karibu sana ndani ya kipindi chetu, kipindi ambacho unakipenda ambayo inakujia ndani ya K2TV, kipindi Je, unamfahamu? Na kama unamfahamu, je, unamkumbuka? Siku ya leo siko peke yangu, wanasema ya kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Na hivyo basi siku ya leo mgeni wetu si mwingine bali ni Titus Kibiwott. Wengi wanamfahamu sana kama kasisi wa michezo. Naam, karibu sana kasisi wa michezo.
Naam, asante sana nahodha kwa kuweza kunialika ndani ya K2TV kuweza kupata mahojiano nami. Nashukuru sana.
Naam, karibu sana. Wengi wamekuwa wakiuliza huyu kasisi wa michezo ni nani? Huyu kasisi wa michezo ameingia wapi, amepotea? Manake wengi wanakufahamu sana. Labda utuambie huyu kasisi wa michezo haswa ni nani?
Na mtazamaji, majina yangu kamili ni Titus Kibiwott Tarus na nilizaliwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, eneo bunge ya Keiyo Kaskazini, wadi ya Kamariny nahodha, na lokesheni ndogo ya Sergoit, kijiji cha Kapkeniroi, na nilizaliwa, mimi ni mwana wa tatu na Benjamin Shemok. Wakati mimi nilizaliwa, wakati huo wanasema kwamba kila mtu ana enzi zake.
Naam.
Nilizaliwa wakati huo na nikaweza kusoma shule ya chekechea Sergoit, baadaye nikaweza kumaliza shule ya msingi Sergoit bado, na baadaye nikaweza kumalizia ama nikaweza kujiunga na shule ya wavulana ya Kimuron, hapo ambapo nasema kwamba nilimaliza masomo yangu ya kidato cha nne. Baadaye nahodha, kwa sasa mimi ni mwanafunzi bado naendelea kusomea taaluma ya utangazaji. Mimi ni mwanafunzi nasomea katika chuo kikuu cha Cambridge ambayo iko katika maeneo ya Eldoret, tawi ya Eldoret, na naendelea vyema katika masomo yangu na kila kitu nadhani kwamba kila kitu kitaenda shwari.
Naam, kwanza kabisa umetaja shule ya upili ya Kimuron Boys High School. Tunafahamu fika kwamba inajulikana sana haswa kwa wachezaji nyota. Nazungumzia wanariadha pale kina David Rudisha, wataje kina Kipruto,
Kipruto, kina Emmanuel Korir.
Emmanuel Korir. Wamekuwa nyota sana pale. Labda tuanze kabisa, hii ndoto yako ya utangazaji ilianza lini, na kwamba labda kama ilianza pale kwenye shule ya msingi, na labda ni nani alikutia motisha kwamba ukapenda kuwa mtangazaji?
Naam, nahodha, safari imekuwa ndefu. Naweza sema kwamba safari yangu ya utangazaji imekuwa ni ndefu, maanake nimeanza mbali sana. Wakati nilipokuwa katika darasa la saba, kuna mtangazaji ambaye alikuwa amenitia moyo sana. Ama nilikuwa napenda sana kumsikiza jinsi alivyokuwa akitangaza, jinsi amekuwa akifanya kazi yake. Nadhani kwamba ni mtangazaji ambaye wakati huo alikuwa anafanya kazi na idhaa ya Kiswahili, Leonard Mambo Mbotela. Ningemsikiza Leonard Mambo Mbotela jinsi amekuwa akiwa akitangaza, ningemsikiza Leonard Mambo Mbotela jinsi amekuwa akileta taarifa zake, ilikuwa inanitia motisha sana. Hivyo basi wakati nilimaliza darasa la nane na nikujiunga na kidato cha kwanza shule ya Kimuron. Nilipofika huko kidogo sikuweza pia, ijapokuwa sikuweza kupata wale watangazaji ambao walikuwa huko, lakini nilipofika kidato cha pili nilianza kuanzisha kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Young Student Journalist, YSJ. Hiyo sasa ambayo ile journalism club ambayo mimi mwenyewe niliweza kuanzisha nikiwa ile shule ya Kimuron, na ilinisaidia sana, iliweza kuonyesha ile kwa talanta yangu ya kuwa mtangazaji. Hivyo basi nadhani kwamba nikiwa shule ya upili, hapo ndipo ndoto yangu ya utangazaji ilianza kuanza, na hapo ndipo nilianza kutangaza si mechi tu, bali pia wanahabari. Nilikuwa nimebobea katika masuala na utangazaji ya wanahabari. Mbali na hayo pia nilikuwa nafanya nilikuwa
Sema ya kwamba ulianzisha club ama ile muungano ya Young Journalist Club. Na labda ni nini haswa iliweza kukusukuma au ukasema ya kwamba nianzishe ile club, ama labda shule hiyo ilikuwa na baadhi ya watangazaji ambayo vile vile wamechipuka pale?
Nahodha, tulikuwa tumezuru shule fulani ambayo ni jirani ambayo bado iko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na kilichonishangaza tulipofika huko niliweza kuona kwamba kuna watangazaji ambao ni wa shule ya upili wanafanya hivi, nika interact nao, nikaweza kuwauliza, je, mnafanya aje? Mko na, akasema kwamba tuko na vikundi. Mimi mwenyewe nikaenda kukaa chini nikasema hapana, lazima nianzishe kikundi kama ya shule ya Kimuron ambayo itakuwa ina nurture talanta haswa ya watangazaji. Na nikaanza kuanzisha klabu ambayo ilikuwa inaitwa Young Student Journalists, na hiyo ilitusaidia sana manake ikakuwa mimi ndio mwanafunzi wa kwanza kuwahi kuanza muungano wowote ule katika shule ya Kimuron.
Naam, na labda maana ulisema ya kwamba ulifika pale shuleni, shule jirani, ukaangalia kwamba kuna wanafunzi pale wana kundi ile ya watangazaji.
Kisha wewe mwenyewe ukadhamiria kwamba ukifika shuleni basi utakuwa unaenda kuanzisha. Labda kulikuwako na watu ambao pia walikuwa na ndoto kama yako pale, ama ulienda kuwapa motisha?
Na mbali na mimi, kwa sababu wakati nilikuwa nimesafiri kuelekea shule jirani, nilikuwa nimeenda kama mchezaji ambaye nilikuwa nacheza ile mpira ya mkono, nasema kwamba ni handball. Tulipofika huko nikaweza kupata wanahabari, wale wanahabari wenzetu. Kwangu binafsi nadhani kwamba sikuwa peke yangu, bali tuliweza kikundi kile na ikaweza kunawiri. Kwa sasa nadhani kwamba imeweza, wanafunzi wengi ambao wanajiunga na shule ya Kimuron, kwa sasa wanajivunia kwamba tuko na ile kikundi ambacho inaweza kuwa nurture talanta yao bado wakiwa wachanga.
Naam, nataka turudi nyuma, manake kuna mtu ambao umemtaja ukasema ya kwamba alikuwa ni role model wako pale, Leonard Mambo Mbotela. Tunajua kwamba Leonard Mambo Mbotela amekuwa ni mwanahabari ambaye huwa anafanya maswala na hahusiani na maswala na spoti. Na kwa sasa hivi tunajua wewe kasisi wa michezo, hii jina ambalo ilijulikana sana, tunamjua kasisi wa michezo kama mtangazaji wa kabumbu. Ni nini haswa labda ilikuja ikakubadilisha nia? Manake tunajua kwamba Leonard Mambo Mbotela alikuwa anafanya program mahala pale, lakini hakuwa anahusiana sana na maswala na spoti. Ni nani haswa labda, mbali na Leonard Mambo Mbotela, ambaye alikupa ile motisha ya ukasema kwamba mimi nafaa kuwa mtangazaji ambaye anatangaza maswala na kabumbu?
Naam, kwanza kabisa nahodha, niweze kusema kwamba Leonard Mambo Mbotela nilipomsikiza nikiwa darasa la saba, kunradhi mtazamaji, niliweza kuona kwamba ni mtangazaji ambaye alikuwa na ujasiri. Niliweza kufuatilia historia yake, na kwangu binafsi nadhani kwamba nimeweza kuandikia historia yake, nimeweza pia kuandika historia yake kuhusiana na Leonard Mambo Mbotela, safari yake. Nadhani kwamba kwangu binafsi kile ambacho kiliweza kunipa sana motisha ni ile ujasiri wake. Naam. Nilipokuwa nikifuatilia historia yake, siku moja nilifahamu kwamba mwaka wa 1982, yeye ndiye mwanahabari ambaye alitangaza kwamba serikali ya Moi imeweza kupinduliwa. Na alikuwa chini ya shinikizo. Hivyo basi kwangu binafsi ile ujasiri ambao alikuwa nao ilinifanya sana niweze kusema kwamba hapa nataka kuwa mwanahabari. Naam. Kwa sababu ukiangalia mwanahabari ni mtu yeyote yule ambaye kidogo tunaweza sema kwamba ana ile ujasiri ambao yeyote yule hana. Hivyo basi ikanipa ujasiri. Lakini baadaye, baada ya kuweza kufika katika shule ya upili, hapo ndipo niliweza kugundua pia kwamba niko na talanta fiche ambayo ilikuwa imejificha ya utangazaji wa mpira.
Labda hapo kabla uingie hapo sana, ilianza vipi? Manake hapo ulikuwa unasema kwamba kielelezo chako ilikuwa ni jamaa anaitwa Leonard Mambo Mbotela. Tunajua kwamba kama nilivyosema awali, ya kwamba huyu Leonard Mambo Mbotela alikuwa ni mtu anafanya program haswa maswala na politics, maswala na siasa haswa, na maswala na taarifa ya kawaida. Hapa kwenye utangazaji wa kabumbu ilianza vipi ama ilikuwaje kwamba, kwa sababu obvious ukiingia pale kwenye Young Journalist Association pale shuleni, ulikuwa unadhamiria labda kuwa mtangazaji kama reporter mahala pale, uwe kama news anchor, lakini umefika kwamba ukaenda to an extent ya kwamba ukaamua kuwa utakuwa unafanya utangazaji wa kabumbu ama commentary. Ni nini haswa ama ni nani alikufanya na ilianza vipi?
Naam, nahodha, niweze kusema kwamba katika taaluma ya utangazaji kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Na ukiangalia jinsi mimi mwenyewe nilivyokuwa najipanga kama mwanahabari, ungebaini kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nafanya lolote lile, nafasi yoyote ambayo ingeweza kupatikana katika utangazaji, basi mimi mwenyewe naichukua, naitumia vizuri. Naam. Wakati mmoja tulipokuwa katika kidato cha pili, nadhani kwamba kwangu binafsi kwanza nitakueleza, kuna historia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nadhamiria nikimaliza masomo ya upili, yes, basi nitakuja kuwa padri. Nitakuja kuwa padri. Naam. Hivyo basi nitakuwa nakueleza historia yenyewe, lakini kwanza kabisa nikiwa kidato cha pili, ile kulikuwa na mchezo, ile tournament ambayo ilikuwa imeandaliwa ya interclasses. Naam. Na wakati huo kumbuka kwamba kuna ile redio ya shule, kuna ile system ya shule imeweza kuletwa uwanjani pale. Na kama mtangazaji yeyote yule nilikuwa nafanya announcement. Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba kuna wale wenzangu ambao wamekuwa wakifanya commentary. Na ikumbuke pia kwamba kuna watangazaji ambao nilikuwa nawasikiza, nilikuwa nawafuatilia sana, kama Torome Tiriki ambaye alikuwa na Double T.
Double T.
Alikuwa anafanya utangazaji wa kabumbu vizuri tena zaidi. Naam. Alikuwa amebobea pale, ungemsikiza basi
wakati wowote ule. Na kwa umbali unafanana na Torome Tiriki, eh? Mtazamaji, unajua kwamba kama unamfahamu sana ule mtangazaji wa kabumbu, Torome Tiriki, Double T, ukimwangalia haswa kwenye kala pale, utaona ya kwamba jamaa ni mweusi na kwamba ni mrefu kweli kweli, kimo chake kasisi wa michezo. Naam.
Naam, hapo sasa ni kina Double T nilikuwa nawasikiza pia. Hivyo basi ikanipa motisha niweze kusema naweza badilisha, nisikuwa nafanya tu utangazaji ya habari, bali pia niwe mtangazaji wa kabumbu. Hapo nilianza kwanza, nilianza kutangaza mechi nikiwa shuleni pale. Lakini nahodha, ilikuwa vigumu tena zaidi, maanake ukiangalia unawatangazia mechi wale vijana ambao mnasoma pamoja nao na wako uwanja wanaitazama ile mechi. Mechi, kunradhi. Ilikuwa ni vigumu sana, ile confidence nadhani kwamba ilikuwa bado. Unatangaza kidogo, unaona watu wamekucheka, unaenda kwanza chini. Unaweka music kidogo, baadaye unarejea dakika 5, unaona watu wanakuambia unaweza, unaweza, ile ujasiri haikuwa bado. Hivyo basi hapo nikaanzia.
So how was the experience hapo? Manake umesema kwamba ulianza, ilikuwa mara ya kwanza. Tunajua kwamba ukianza kitu mwanzo inakuanga ni ngumu sana. How was the experience ya kwamba first time ukishika ile microphone na kwamba umeingia uwanjani sasa unatangaza kabumbu, mechi imeiva kweli kweli, mechi kati ya tuseme kidato cha kwanza dhidi ya
kidato cha tatu.
Ilikuwa vipi?
Naam, kwanza nahodha, kusema kwamba, kusema kweli, unajua wale ni vijana. Wale ni vijana ambao kidogo wanaelewa michezo, wanaelewa soka vizuri. Hivyo basi makosa ambayo utafanya yoyote ile, utakashifiwa sana, haswa wale vijana ambao wako wana watch ile mpira. Kwangu binafsi nadhani kwamba ile confidence nilianza kubuild ile confidence pole pole. Maanake kulikuwa na walimu ambao walikuwa wananiambia kasisi, walikuwa wananiambia, "Titus, hii unaweza, unaweza, jitume, zidi kufanya hivi." Wanasema kwamba tumefurahi sana kuona kwamba hutakuwa unafanya tu taarifa za habari, bali pia utakuwa unafanya utangazaji wa kambumbu. So basi nikaanza hivyo, nikaanza hivyo, nikawa nafanya first term kidogo kidogo, second term ilikuwa ni mbio. Hivyo basi nikiwa kidato cha tatu, hapo sasa ndio nilianza kujulikana. Wanafunzi wakaanza, wakati kuna mechi, wanafunzi wanataka sana kusikia sauti yangu nikitangaza. Na zaidi ya yote, wakati kuna tournament yoyote ambayo inafanywa kule Iten, ambayo ilikuwa jirani.
Jina Kasisi wa Michezo, jina ambayo inajulikana sana pale kwenye mtandao wa kijamii, haswa kwenye social media, ilitoka wapi na ilianza vipi?
Naam, asante sana, swali nzuri sana nahodha, ambao wengi watazamaji wamekuwa wakisema kwamba huyu Kasisi wa Michezo, jina yenyewe ilitokana aje? Na mtazamaji, jina Kasisi wa Michezo, kwanza kabisa nahodha, wakati nilipokuwa shule ya msingi, wakati nilipomaliza shule ya msingi mimi mwenyewe, kabla ya kuweza kuelekea kidato cha kwanza, wazazi wangu, unajua kwamba mimi mwenyewe nililelewa katika familia ya Ukristo.
Yes.
Baada ya kumaliza ile masomo ya shule ya msingi, wazazi wangu walionelea ni vyema tuweze kuandaa ibada ya misa kabla ya mwana wa kujiunga na kidato cha kwanza. Na wakati huo kulikuwa na father ambaye alikuwa anaitwa Father Matu kutoka parokia ya Iten.
Naam.
Akakuja kuadhimisha misa yenyewe ile, na alipomaliza, wakati alikuwa kabla ya kuweza kupeana baraka, akasema kwamba, "Je, familia hii iko na yeyote yule ambaye ameweza kuwa padri?" Akauliza hivyo, kisha akasema, mama yangu mzazi akajibu kwamba, akasema, "Hatujaweza kupata yeyote yule katika familia ambaye amekuwa padri, Amejiunga na utawa ama upadri."
amejiunga na upadri.
Na padri akasema, yeye mwenyewe akasema kwamba, "Mimi mwenyewe naona huyu kijana akimaliza kidato cha nne, namuona kama padri." Na unajua kwamba siku zote mimi Kiswahili changu, naweza sema kwamba Kiswahili kidogo nilikuwa nimebobea.
Uko sawa yani.
Nilikuwa niko sawa. Maanake nilikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bwana Gilbert Cheserem, nikiwa shule ya msingi. Hivyo basi alikuwa ameniambia kwamba kisawe cha neno padri ni kasisi.
Ni kasisi.
Hivyo basi nilipofika kidato cha kwanza, nikawaambia wenzangu kwamba padri aliniambia kwamba nataka niwe kasisi. Wachache wao walikuwa wananiita kasisi, lakini sasa jina Titus Kibiwott ndio ilikuwa inajulikana. Wakati nilipomaliza kidato cha nne nahodha, niliporudi sasa kijijini, nishamaliza masomo ya shule ya upili. Wengi walikuwa wanangoja kuona kwamba ikiwa huyu Titus Kibiwott atajiunga na upadri. Lakini kidogo
Na labda ndoto bado ipo? Ndoto bado ipo ama ilizimia?
Nitakuwa nalizungumzia hilo, lakini wakati nilipomaliza kidato cha nne, kwangu binafsi niliweza kuteuliwa kama kiongozi wa vijana, mwenyekiti wa vijana katika parokia Iten.
Naam.
Na wakati mmoja niliweza kuitwa ama niliweza kualikwa niweze kuzungumza na vijana katika redio moja iliyoko katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet. Na cha kushangaza nahodha, nilipofika huko niliweza kupata wanahabari ambao wamebobea. Wanapiga shughuli kweli kweli. Na nikasema kwamba kidogo mimi ile kasisi ambayo nilikuwa nimesema kwamba nitajiunga na upadri, kidogo nitakuwa nawachilia mbali, labda baadaye. Kwangu binafsi nikasema kwamba nataka niweze ile Talent ambayo nilikuwa nimerealize kwamba niko nayo. Nikasema kwamba kidogo nitakuwa nawachilia mbali. Alafu pia watu, mamangu alikuwa amesahau, hakuwa anazungumzia tena.
Naam.
Na mimi mwenyewe nilikuwa naona kwamba ndoto yenyewe kidogo haikuwa.
Lakini
hivyo basi nikasema kwamba nikaghairi nia. Nikasema kwamba ni heri tu niwe kasisi, nitabaki kuwa kasisi, lakini kasisi huyu hatakuwa kasisi wa kuhubiri katika hekalu ya Mwenyezi Mungu, mtazamaji, lakini nikawa kasisi wa kuhubiri michezo.
Ndio maana kila mara unamsikia akisema ya kwamba mimi ni kasisi wa michezo. Anasema nahubiri michezo, nazungumza michezo, navalia kimichezo, lakini anasema ikifika ni wakati wa matoleo basi inakuwa ni kwa hiari.
Lakini nahodha, ukumbuke kwamba hakuna ibada iliyowahi kukamilika bila
matoleo. Bila matoleo. Naam, ndo hali ilivyo, msikilizaji. So kuna tournaments ambayo tumekuona sana ukiwa haswa Elgeyo Marakwet County. Kulikuwa na tournament ya Governors Cup ambayo ilipigwa mara pale, ilikuwa kubwa kweli kweli, na tukaona ya kwamba ulifanya vizuri. Tukakuona vile vile kule maeneo ya West Pokot, ndani ya ile Murkomen Super Cup. Haswa ni nini, ulianza vipi? Yaani ulijulikana vipi mpaka kule mtaani ukaanza kuonekana sasa unaitwa sasa kutangaza tournaments?
Naam, nahodha, baada ya kuweza kusema kwamba nataka niwe, baada ya kuweza kusema kwamba sitakuwa najiunga na upadri, nikazama kule kijijini kwa sasa. Nikasema kwamba kwangu binafsi kwanza kabisa nikaweza kupata mzungu mmoja ambaye aliniambia, "Kasisi, kidogo nataka ufanye mazoezi kisha nitakupa ile scholarship ya kuweza kwenda US."
Yes.
Nikaweza kufanya hiyo, lakini baadaye haikuweza kuwezekana. Baadaye nikaweza kusema kwamba kulikuwa na tournaments ambayo ilikuwa inapigwa katika ward yangu ya Kamariny. Na kwanza kabisa kabla ya kuweza kufanya tournament zile, kulikuwa na mechi ambayo ilikuwa inapigwa ya vijana wa shule ya msingi. Na mimi mwenyewe nilikuwa najituma sana, maanake ukiangalia vijana wale wa shule ya msingi ni vijana tu wadogo ambao kidogo ile soka bado niko chini.
Yes.
Na mimi mwenyewe nilijituma, nikaweza kwenda katika shule ya msingi Sergoit. Kufika pale nikaweza kuambiwa kwamba nikaweza kufanya kama announcer. Nikakuwa natangaza kwamba baada ya mashindano haya kutakuwa na mechi hii na hii. Nikakuwa nafanya kama MC. Lakini kidogo kidogo nikarealize kwamba naweza fanya kama naweza anzia hapa niendeleze ile ambayo nilikuwa nimeanza katika shule ya upili.
Yes.
Hapo nikaanza kufanya utangazaji ya mpira kidogo, ijapokuwa pia sasa nimeweza, wakati nilikuwa ile shule ya upili, ile confidence ilikuwa imekuja.
Yes.
Lakini kwa sasa uko una interact na wale wanakijiji ambao kidogo hawajui mechi. Zaidi ya yote, Hawafahamu.
hawafahamu sana mambo na utangazaji.
Alafu nyingine unajua kwamba uko unawatangazia mechi ambayo wako wanaona. Wengine wanaona kama huyu anatufanyiaje?
Kwa sababu tunaangalia mechi ndio hii hapa.
Mbona Wengine wanasema Zima hiyo kitu, tuwekee muziki.
tutangazie? Mbona tufanyie mambo masuala ambayo inaendelea? Ala.
Wengine wanasema kwamba huyu kijana mfukuze atoke hapa. Lakini mimi mwenyewe nikajipa ile, nikawachana nao, nikajipa ile motisha na nikatangaza mechi. Nikatangaza hiyo ya shule ya msingi, kidogo kidogo shule ya upili, mashindano ya shule ya upili yakafika. Nikatangaza ya shule ya upili, alafu sasa nikaanza kujulikana polepole, nikaanza kujulikana polepole, kukiwa na tournament zile ambazo kumeweza kuandaliwa kama ile ya wale aspirants ambao wangeweza kushindania viti mbalimbali.
Naam.
Nikakuwa naitwa kidogo kidogo, kukawa na tournament ya ward ya Kamariny. Hapo ndipo sasa utangazaji wangu naweza sema kwamba hapo ndipo Ilianzia.
ilianzia.
Maanake ukiangalia ilipeak kutoka na ile ward tournament.
yaani Naam.
Kwa sababu ukiangalia wakati nilienda kutangaza mechi ile, hapo ndipo, ijapokuwa sisemi kwamba niliweza kulipwa. Nadhani kwamba nilipewa tu kitu kidogo ambacho kilini encourage sana.
Yes.
Nikasema kwamba nataka niendeleze zaidi. Na siku umesema kwamba umekuwa ukiniona katika ile Governor's Cup ya Elgeyo Marakwet. Ni wazi, ni kweli, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu mahali nimefika.
Naam.
Nashukuru kwa wale marafiki ambao wameweza kunishikilia. Maanake nimekuwa na marafiki wengi ambao kama si wao, mimi kama kasisi singekuwa nimefika mahala hapa.
Naam.
Niliweza kutangaza ile Governor's Cup, na hiyo ndio ilinisaidia sana, maanake niliweza kuitwa baada ya mechi ile, nikaweza kuitwa katika ile Talanta Hela ambayo ilikuwa inapigwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuwahi kupatana na waziri wa michezo, Ababu Namwamba, ambaye alisema kwamba nimefanya kazi nzuri, akaweza kunituza tuzo.
Ababu Namwamba. Akasema tajiri hadaiwi.
Akasema kwamba tajiri hadaiwi.
Yeye anafanya kukumbushwa tu.
Na hapo ndipo nasema kwamba hapo ndipo nilijulikana zaidi, maanake niliweza kupatana na Ababu Namwamba katika uwanja wa Kipchoge, akaweza kunituza. Nadhani kwamba ilikuwa tuzo yangu ya kwanza na kuwahi kupata watu mashuhuri serikalini. Baada ya hapo ndipo sasa hadi wa leo mimi nafanya zile tournaments, umeniona katika ile Murkomen Super Cup ambayo iliweza kufanywa kaunti ya West Pokot, ambayo ilikuwa inajumuisha kaunti nne, ambayo ni kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Baringo, Turkana na West Pokot.
Naam.
Lengo la tournament yenyewe ilikuwa ni uwiano pamoja na kuleta amani.
Labda kuna mtu, kasisi, kabla tuendelee kidogo, kuna mtu pale, kuna mtazamaji ambaye anatazama runinga ya K2TV. Labda anataka kujua Hii jamaa sijai muona, lakini ningependa tu kujua kidogo tu, kama sekunde 30 hivi. Ningependa utuonyeshe mechi kati ya Arsenal na vijana wa Manchester United.
Naam, nahodha, inakuwa ni vigumu sana kutangaza mechi, lakini niweze tu kuwapa line moja.
Naam.
Kwamba ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wakati mwingine ambao tumeweza kupatana ndani ya matangazo ya mpira. Karibu sana, jina langu ni kasisi wa michezo Titus Kibiwott. Ni mechi kati ya vijana wa Arsenal wanapiga vijana wa timu ya Manchester United. Haraka haraka basi mkachumani atakuwa anaanza kutoka timu ya Manchester United, atakuwa anaanza mchezaji mwite Andre Onana, atakuwa mchezaji mwite Luke Shaw, atakuwa mchezaji mwite Varane, atakuwa mchezaji mwite Harry Maguire, atakuwa mchezaji mwite Carlos Casemiro pamoja na Bruno Fernandes, bila kumsahau Kobbie Mainoo. Kisha safu ya ushambuliaji atakuwa mchezaji mwite Marcus Rashford, mchezaji mwite Antony pamoja na mchezaji mwite Rasmus Højlund. Timu ya ama ile timu ya Arsenal atakuwa na msimamo kwa jumani mchezaji mwite David Raya, atakuwa mchezaji mwite Zinchenko, atakuwa mchezaji mwite Takehiro Tomiyasu, atakuwa mchezaji mwite Saliba pamoja na Gabriel Magalhaes. Safu ya kati atakuwa mchezaji mwite Jorginho, atakuwa mchezaji mwite Declan Rice pamoja na mchezaji mwite Kai Havertz. Safu ya ushambuliaji atakuwa mchezaji mwite Bukayo Saka, atakuwa mchezaji mwite Gabriel Martinelli pamoja na mchezaji Eddie Nketiah. Haraka haraka basi, center referee wa siku ya leo anafahamika kama Michael Oliver. Karibu sana mtazamaji wangu, anaanza kule nyuma kabisa mchezaji mwite Bruno Fernandes anaanza kumtafuta mchezaji mwite Marcus Rashford. Manchester United sasa msikilizaji, pembeni kulia kushoto kumtafuta mchezaji mwite Carlos Casemiro. Casemiro pembeni kulia kushoto kumtafuta mchezaji mwite Antony. Wanabisha, hatari kule, agagagaga, nje, wanapiga potelea pote msikilizaji. Wanaanza kule nyuma tena. Arsenal sasa, nyuma kabisa mchezaji mwite David Raya. Raya kumtafuta mchezaji mwite Gabriel Magalhaes. Magalhaes kumtafuta mchezaji mwite Saliba Williams. Saliba Williams pembeni kulia kushoto kumtafuta mchezaji mwite Zinchenko. Zinchenko anatulia na mpira, Zinchenko. Zinchenko, Zinchenko anapiga chenga ya kwanza Zinchenko, kisha anapiga kwenye katikati mwa duara kumtafuta mchezaji mwite Declan Rice. Rice anakengeuka Rice. Rice anaona afanye nini Rice? Pembeni Rice, kulia Rice, kushoto Rice. Hatari, agaga, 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 piga pote
pote. Ah, safi sana. Ile ni laini moja moto sana. Na kwamba kasisi wa michezo, watu wanashangaa inakuwa kuwaje ya kwamba unajua, unawafahamu wachezaji wa Arsenal, unawafahamu wachezaji wa Manchester United. Hii mambo unafanya saa ngapi labda kujua ni mchezaji nani amesimama wapi, mchezaji wa kati, kwa sababu umeanza kwa uzuri, ukasema mchumani yuko David Raya, katikati mwa uwanja yuko nani, safu ya ulinzi, unajua vipi majina ya wachezaji wale?
Naam, nahodha, wanasema kwamba siku zote mtu hupenda kazi yake. Kwangu binafsi kama kasisi wa michezo napenda sana kuwa mtangazaji. Kila kitu changu ni jinsi nasemavyo mtazamaji ni kwamba napenda sana michezo. Na jinsi nilivyochukua kasisi wa michezo jina yenyewe, ukiona nahodha kabla ya mechi, kuna ile lineup ambayo inatolewa.
Naam.
Kwangu binafsi nakuanga makini sana kuhakikisha kwamba nimeweza kuwajua wale wachezaji wote ambao wanacheza. Ukiangalia ukinitajia mchezaji yoyote kutoka timu ya Uingereza anayechezea timu yoyote ile, ukinitajia mchezaji yoyote ule kama mchezaji Harry Maguire, nitakwambia kwamba anacheza center back kutoka timu ya Manchester United. Hivyo basi ni wazi kwamba nafanyanga research sana kuhakikisha kwamba nawafahamu sana wale wachezaji, na ili isije kwamba nitakuwa na
Naam, kasisi wa michezo, kuna changamoto kwa kila field. Tunajua kwamba lazima kuna shida kila mahali. So, changamoto ambayo unapitia sana katika fani ya utangazaji, haswa utangazaji wa kabumbu ni ipi?
Naam, nahodha, nisiwezi kusema kwamba changamoto ni mingi. Nimeweza kupitia mengi katika taaluma ya utangazaji, haswa wa kambumbu. Ukiona kwamba nahodha, siku zote nimeweza kuitwa katika zile tournaments kubwa kubwa ambazo zimekuwa zikipigwa, kama si kubwa ni ndogo. Unaona kwamba umeweza kupigiwa simu, unaambiwa, "Kasisi, kuja kututangazie mechi." Lakini baadaye, amini usiamini, baadaye, baada ya mechi huwezi kupata chochote kile ambacho hata ile transport ambayo utarudi nayo. So basi nadhani kwamba changamoto imekuwa ni mingi. Kwangu binafsi nimeweza pia kukosa zile gadgets za kuweza kutumia, kuhakikisha kwamba naweza kupata ile videos yangu ikuwe nzuri, na pia niweze kuupload ikiwa nzuri. Hivyo basi ni changamoto tu, changamoto ni mingi sana haswa katika taaluma hii ya utangazaji haswa wa kambumbu na pia fani ya utangazaji.
Naam. Alafu unajua kuna watu ambao wanakutazama sasa, kasisi. Kuna wale vijana wadogo labda wanataka kusema, "Ai, kasisi wa michezo tulimuona pale kwenye Governors Cup, alifanya kazi nzuri sana. Tumekuwa tukimsikia akifanya kwenye redio, akitangaza mechi babu kubwa kati ya vijana kutoka timu ya Manchester United na vijana wa Arsenal." Labda kuna wale ambao wangependa sana kuingia kwenye fani ya utangazaji. Labda unawaambiaje?
Naam, naweza sema kwamba mtazamaji, ikiwa wewe ni mwanafunzi yoyote yule ama ikiwa wewe uko na ndoto ama azimio ya kuweza kuingia katika ile fani ya utangazaji, niweze kukuambia kwamba ni lazima ujitume, nahodha. Ukiangalia kwanza kabisa ni lazima ujitume, maanake ukiangalia ni wanahabari wengi sana ambao tuko nao hapa nchini Kenya. Na ikiwa basi hutaweza kujituma, itakuwa vigumu sana kwako kuhakikisha kwamba utakuwa unachuma riziki kupitia utangazaji.
Naam.
Kwangu binafsi sina shaka kwamba yeyote yule atakuwa anatimiza ndoto zake na malengo yake, lakini kwangu binafsi kile ambacho naweza waambia ni kwamba wanastahili kujituma sana. Wanastahili kwanza kabisa kumaliza yale masomo yao ya utangazaji, kisha basi waweze kuingia katika ile field. Maanake ukiangalia siku hizi, ile maneno ya content creation imeweza kuingia, ni mingi sana. Hivyo basi kwangu binafsi, waweze kujituma sana kuhakikisha kwamba watakuwa wanachuma riziki kupitia utangazaji.
Naam. Tunapoendelea kumaliza, msikilizaji, mtazamaji wa K2TV, kumbuka ya kwamba hii ni kipindi ambacho kinakujia ndani ya K2TV, na kwamba huwa tunahakikisha kwamba tunatafuta wale watu wa kuweza kuwahoji moja kwa moja, watu ambao mmesema sana, watu walikuwa wameitisha sana Kasisi wa Michezo, wanasema Kolo TV, na siku ya leo nimempata. Labda kabla tumaliza, Kasisi wa Michezo, kuna labda kina dada mahala pale wanakutizama na labda wangependa uwatangaze, unajua. So, tunataka kujua, je, huyu Kasisi wa Michezo ameoa, ameolewa, ama bado yuko sokoni?
Nadhani kwamba ni swali ngumu sana kwangu binafsi, lakini naweza kujibu hivi kwamba kwangu binafsi kwa sasa sijaoa.
Hujaoa?
Sijaoa. Sijaoa, bali sina watoto. Nadhani kwamba niko na marafiki.
Naam. Niko na marafiki?
Niko na marafiki.
Ina maana marafiki kina dada?
Wote marafiki, kina upande wa wanaume na pia upande wa kina dada.
Naam.
Lakini naweza kusema kwamba wakati mwingine naweza kuzungumzia swala hilo, lakini niko na marafiki ambao kidogo naweza sema kwamba wamenisaidia sana. Nimekuwa nao.
Naam.
Na wamenisaidia sana hadi mahali nimefika. Naweza sema kwamba ni marafiki wangu wa karibu ambao wameweza kufanikisha mpaka mahali nimefika.
Lakini umekwepa swali langu. Lakini yote tisa kumi ni kwamba hakuna kilicho na mwanzo kisichokuwa na mwisho, mtazamaji wa K2TV. Umekuwa nami Captain Kolo ndani ya K2TV. Basi, kwa wale wote ambao wamechukua muda kuingia ndani ya K2TV, tunasema asante sana. Kwa wale wote ambao wanatutazama, zidi kufanya ile kusubscribe na kulike na kushare pale. Kisha unaweza kuacha comment yako mahala pale, mtazamaji. Kumbuka ya kwamba tunafikia mwisho, kisichokuwa na mwisho, mtazamaji wa K2TV. Umekuwa nami Captain Kolo ndani ya K2TV. Basi, kwa wale wote ambao wamechukua muda kuingia ndani ya K2TV, tunasema asante sana. Kwa wale wote ambao wanatutazama, zidi kufanya ile kusubscribe na kulike na kushare pale. Kisha unaweza kuacha comment yako mahala pale, mtazamaji. Kumbuka ya kwamba tunafikia mwisho, tunafikia kilele. Ndio maana tunasema ya kwamba kila siku huwa napenda nikisema ya kwamba ukiona maskini akila kuku, na wala sio sikukuu, wala si